PDD anapenda kufanya na wale wanaopenda kufanywa. Ni maneno ya msanii kutokea hapa Bongo anajulikana kwa jina la Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz naye ameweza kutoa maneno baada ya sakata ambalo linamsumbua msanii kutokea Marekani anajulikana kwa jina la Puff Daddy almaarufu kama P Diddy, na kile ambacho kinahusisha kutokana na wale wa Tanzania ambao waliweza kuingia kwenye nyumba ya P Diddy kwa kudai kwamba pengine vile ambavyo vinahisiwa P Diddy huwa anavifanya ukiingia kwenye nyumba yake, basi hata hao pengine walifanyiwa vitu kama hivyo hivyo. Lakini kwa upande wake Ommy Dimpoz anadai kwamba sio kweli, ukiingia kwenye nyumba ya P Diddy unaweza kufanyiwa vitu vibaya kama ambavyo wengi wanahisi kwamba wale wanaweza kuwa wanafanyiwa. Anadai kwamba hapana, sio kweli. P Diddy yeye mwenyewe huwa anapenda kufanya vitu na mtu mwenyewe anayependa kufanywa, yani wewe ukihiari kufanya basi yeye atakufanyia vile ambavyo anafanya, kwa kuwa wewe ndiye unaipenda. Lakini kama hupendi kufanya vitu kama hivyo, basi utatoka tu salama, huku wengi wakidai kwamba ukiingia kwa nyumba ya P Diddy huwezi kutoka salama. Hii imekuja baada ya P Diddy kuweza kukutwa na vilainishi zaidi ya chupa 1000, huku wengi wakihusisha na masuala ya unyanyasaji wa kingono, na mpaka sasa mashtaka yapo mahakamani kutokana na kukutwa na vilainishi hivyo nyumbani kwake.